Watu wa Gatundu North. Unajua mimi nilichaguliwa nikiwa kijana wa miaka 30. Nikichaguliwa ya kwanza. Nikachaguliwa ya pili. Nikachaguliwa ya tatu. Sasa saa hizi niko miaka 44. Naelewa? Na nilichaguliwa nikiwa miaka 30. Huyu Kururia huyu mjumbe wenu. Kitu ya kwanza, kama hujachagua mtu, usiangalie sura, usiangalie urefu, usiangalie rangi, angalia roho kwanza. Kama roho yake ni yenye inaweza gusa mwananchi, kwanza anza na hapo. Na mimi naweza ashua nyinyi watu wa hapa Gatundu North, huyu Kururia nimekuja hapa kwa sababu roho yake ni mzuri. Ni mtu mzuri sana. Huyu nilimjua kuanzia akiwa MCA. Hata hakuwa amepata hiyo katumbo kidogo ako naye sasa hivi. Kalikuwa ka MCA tu namna hii. Na akakuja hapa akafanya maneno. Tulikuwa na candidate hapa wa UDA. Tukajaribu kufanya maneno namna hii namna hii, lakini Kururia akapita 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 akachaguliwa. Sasa wakati alikuja bunge nikamwambia, wewe Kururia, kwa sababu umekuwa rafiki yangu, tufanye kazi pamoja. Si ni kweli? Mimi nataka niwaulize watu ya Gatundu North. Mnataka watu wa siasa ama watu wa kazi? Mnataka kazi? Mnataka watu wa maneno mingi ama watu wa maneno chache na kazi? Maneno chache na kazi. Swali ya pili, watu wa Gatundu North, nyinyi ndio mlichagua William Ruto ama sio nyinyi? Hii serikali ni yenu ama ni ya mtu mwingine? Mimi nataka niwafunze nikiwa hapa Gatundu North, na mnisikize kwa umakini. Siasa ya center, siasa ya propaganda, siasa ya uchochezi, siasa yenye sio ya maendeleo, hiyo ni siasa ya zamani. Hii serikali mtu asiwadanganye. Hata ukiona mambo mingi inaendelea huko, wenye hii serikali ni watu wa mlima, ni watu wa Mount Kenya. Wenye walipigia hii serikali ndio William Ruto akuwe rais, ni nyinyi watu wa Gatundu North na watu wa mlima mzima. Ni ukweli ama ni uongo? Lakini mimi naona saa zingine mnadanganywa. Mimi leo nikikosana na huyu Kururia, nyinyi mnaingilia wapi? Mimi leo nikikosana na bibi yangu, nyinyi mnaingilia wapi? Kuna mahali nyinyi mnaingilia? Kama tumezaa watoto 10 na huyu bibi yangu na tumekosana na bibi yangu, watoto walale njaa? Si lazima watoto wakule, hata kama sisi tuko na maneno na mama pande hiyo. So mimi nataka niwatangazie nikiwa hapa penye mimi ninatoka, na uangalie clip zangu kuanzia mwanzo. Kitu huwa mimi nahubiri tuache kitu inaitwa ukabila, kwa sababu Kapseret watu wananipitishanga ni watu wa mlima yenye tunakaa na wao huko, na uulize mwenye ananipitishanga kura Kwa sababu nimekusanya wote. Kama ni basari upeane kulingana na ward, kulingana na mwenye anafaa kupewa, sio upeane na ukabila. Sawa sawa. Leo nimekuja hapa, kwani hapa ni kwetu? Lakini si nimesikia mmekuwa hapa kuanzia asubuhi. Nauliza tu, kwani hapa ni kwetu? Lakini si naweza kuwa mwenyewe. Nikuja kununua shamba si nitakuwa mwenyewe. Lakini leo nimekuja hapa. Tumekuja kuzindua soko. Kwa sababu sikuwa nimejipanga vizuri na huyu Kururia pia hakuniambia mapema. Lakini unajua uzuri ya mzee atembeangi bure. Lazima utembee na maneno namna hii kidogo. Mimi nitatoa shilingi 600,000 ya wamama ya soko. Enye wamama wa soko, kama ulikuwa na bidhaa ya shilingi 3,000 utaenda uongezee. Kama ulikuwa na shilingi 5,000 utaenda uongezee. Ili hii soko kitabu ikue mpya ijengwe, tayari utakuwa na capital. Ama namna gani? Si ni kweli? Na siku nyingine nitarudi hapa. Huyu Kururia akinipea tu amri, sio kuniomba. Akiniambia tunataka tuende tufanye empowerment ya vijana, mimi nitakuja. Sawa sawa? Si namna hiyo? Na pia nimesikia kuna matujenzi hapa, kuna tuwazee hapa. Si ndio? Lakini wacha niwaambie, sitawahoja bure. Lakini niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Sitawawacha bure, lakini hawa mama wetu hawa ndio unaona tunaanzanga na hawa. Unajua mimi nikikupea kitu, hata mimi nikipewa kitu, nitapitia mahali kwanza ndio nifike nyumbani. Lakini ya mama unapatanga nyumbani, tukipea mama saa hii 500 na tupatie mzee 500.
Mzee atapitia mahali hapo namna hii namna hii. Lakini mama atapitia kwa kanyama hapo, mboga hapo, sukari hapo, utapata yake nyumbani, si ndio? So tunaanzaga na wamama kwanza, ndio sasa tukuje wanaume. Ama namna gani? Ya tatu na ni ya mwisho. Mimi nimekuja hapa kwa heshima kubwa ya Kururia. Na mimi najua history ya Gatundu North. Mumechaguanga mjumbe one term. One term. One term. Sasa nyinyi mkichagua mjumbe one term, one term. Sasa mtajenga mtu aje mpaka akue governor, mpaka akue rais. Mimi nataka niwaombe kwa heshima. Mkachagua haka. At least apate term ya pili, mkapime pime, kakifanya vizuri tena kapate term ya tatu, basi atafute kiti kingine. Si ndio? Mtachuka Kururia? Kururia tosha? Huyu Kururia tosha? Mtakachunga? Na mimi nataka nikwambie Kururia, kwa sababu wewe ni mono kwangu. Ukitaka hao watu wakuchunge. Hao watu ni wazuri, hakunanga mwananchi mbaya, sisi ndio wabaya. Maneno ya basari, make sure isipeanwe kwa ofisi. Peana kwa kiwanja kama hii. Wachaguane wenyewe mpaka waseme huyo anatosha, huyo anatosha, huyo hatoshi. Unajua mkikuja hapa, si mnajuana nyinyi wote. Wakichagua round 1, 100 people. Sasa nyinyi wenyewe mtajuja msema hapana, wewe Ngodo unajiweza, toka, toka, mpaka wanabakia wale wanafaa kupewa basari. Si ni kweli? Na hiyo ndio imenichagua Kururia. Kwangu hakuna kupeana basari kwa ofisi. Tunaenda kwa kiwanja kwenye mwananchi yako. Chief anakaa hapo, mzee wa mitaa anakaa hapo, mzee wa nyumba kumi anakaa hapo, mpaka tunajua ni nani anafaa kupe. Si ndio? Ukuje mambo ya maendeleo. Maneno ya shule ya CDF. Usiaye ambio na ofisi yako ati shule fulani inataka pesa fulani, shule fulani inataka choo fulani. Hapana. Unachukua tour ya siku tatu. Unatembea kwa kila shule wewe mwenyewe. Unaangalia hii nataka hii, hii nataka hii, nataka renovation, hii nataka hii, hii nataka hii. Na mkiona kwa mtandao, hiyo ndio kitu mimi nafanyaga kule Kapseret. Ukiona vile nimejenga huko niko na mpaka na magorofa. Sasa huyu nilikafunza tukiwa bunge. So akishikilia hapo, si mtachagua yeye tena? Si ndio? Alafu sasa arudi tena kwa rais aombe soko ingine, uende pale pengine. Au si mlisikia rais akisema yeye ni watu ya mama mboga? Unajua mimi naona watu wanafikiria ati mama mboga ilikuwa mboga ile sukuma. Mama mboga ni hii, hii soko inajengwa hii. Ndio kuileta mama mboga juu. Atoke kwa hii shedi ya mbao ya miti, akae mahali kuna toilet, kuna mahali pa kuchunga mtoto akilia, mtoto akisaliwa, kuna mahali anakaa na msichana mwenye anamchunga pale. Mambo ni mzuri kwa hiyo soko. Si namna hiyo? So mtanialika nikuje nifungue hii soko ikiwa tayari. Mtanialika nikuje nifungue soko? Kwa sababu bado tuko na kazi nyingine mbele. Bado tunaenda kufungua soko nyingine mbele, si ndio? Si mtaniita tena? Mtanialika tena? Mtaalika rais? Mtaalika rais? Niende nimwambie unaongojea Gatundu North? Eh? Na mtu asiwadanganye. Nyinyi ndio mlitengeneza hii serikali. Na lazima mtengenezewe kazi kwa hii serikali. Mtu asikudanganye na porojo. Mimi ningekuja hapa niwaongeleshe bila kuwawachia pesa ya soko, bila kuachia nyinyi vijana na wazee kitu ya kutembea hapa jioni. Unajua nitawawachia kitu. Eh? Ndio mkifika kwa ile mkunywa chai ile jioni mnasema lakini yule jamaa alisema nini? Unaelewa? Yaani nikienda tu hivyo si mtasema tu yule jamaa alikuja. Ule mtu sijui anaitwa Sudi. Sasa lakini mkiwa jioni mnakunywa chai mnasema alisema vizuri ama alisema vibaya ama ni aje? Mtanialika tena? Mnaalika rais arudi tena hapa? So tuache kutishwa huko ati sijui nini. Hebu anaalika rais waonionyeshe kwa mkono kwa mkono kwa mkono. Kwa nini? Hawa watu wako wako mbele sana. Eh? Wako mbele kama wewe. Eh? Unajua huyu? Sasa Kururia wewe ni mkora tu. Najua juzi niliona ukiambia rais, tunataka kutengenezea barabara, tunataka sijui kwa kanisa nyingine pale. Mpaka rais akafika milioni 100. Ah. So nilikuwa naona hata mimi umenipangia. Lakini mimi sio mtu wa kupangiwa. So wapi chair lady wa sokoni? Nani ndio chair lady wa sokoni ama nipatie chief? Chief hapa.